Him up.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
It's Biz on the beat.
Unajua kuiga ni vibaya, ila ukatazwi kujaribu. Tuzima dawa dawa dawa, tatizo.
Hadi tu tuangalie hapa mambo kama kuna vi.
Oh, leta mazigizaga mwanangu, 50,000 zile.
Kama kuna mazigizaga kubabaki hapa ni.
Mwanangu wachula.
Watu wanajicha. Oa.
Oh,
Eti kuna madaso kubabaki, kuna madaso hii.
Ah, tu babake.
Ah,
Kama nini hicho sasa mwanangu tu? Wewe, sikia.
kwa hili huwa.
Ili begi fresh. Wa. Zingatia uma viatu humo ndani mwanangu. Hapo dakika za mwisho tunasawazisha. Unasemaje bwana?
Hii si yangu hii kabisa. Wa si yangu hii.
Ah, mwanangu choma imeitiki hiyo mwanangu.
Hii hapa yani hii haina gari ila haina barabara hiyo ni
Yenyewe mwanangu yenyewe. Au mwanangu tukifika pale mtaani si tunapiga hivi viatu kama bibena nini.
hizi daso hizi sasa tuzivaa hizi nguo za kama kanisani hizi tunampelekea mwanakere letu tunamuuzia.
Wa.
Unaonaje mwanangu?
Mwanangu hizo choma mwanangu tunatupa alafu tunacheza nazo mbele au unaonaje?
Hivyo hivyo kodi mwana anambia kama boy kama vogo.
Mwanangu babake. Wanakujaje mitaa wanangu, wanakujaje mitaa hapo amekuwa.
Walijimbako na 18. Tuende zetu wa.
Unajua kuiga ni vibaya, ila ukatazwi kujaribu. Tuzima dawa dawa dawa, tatizo kutibu. Twende.
Naam kijana.
Kabisa kijana.
Shikamoo Pasta.
Marahaba kijana.
Sasa nilikuwa na ombi naongea na wewe kidogo.
Sawa, haina shida, niambie.
Maana nilikuwa na tatizo, naomba tu niombe.
Ndio maana sijakuona kanisani, ulikuwa wapi?
Maana leo nilikuwa na matatizo ya kichwa yalikuwa yananiuma.
Oh, ulikuwa mgonjwa.
Ndio maana nimekuja kwamba uniombee.
Oh, sawa, nitakuombea.
Asante.
Sawa, tuamini tuombe. Baba Mungu uliye juu, Baba tazama kijana wako amekuja hapa anahitaji maombi. Baba anasikia kichwa vibaya, Mungu wa ajabu, ninaomba umubariki.
Najua mwanangu kuja huku mwanangu.
Sasa ndio imeshakuwa inabidi tuwe tu hivi. Sasa shida kwamba ni mjomba tutampatia wapi?
Mwanangu hata mimi mwenyewe sielewi mwanangu. Yaani hapa
Nauli hatuna ya kusema turudi nyumbani, tumeshaharibu. Nyumbani wenyewe waweza wakatupokea. Ah.
mwanangu tunajuta mwanangu.
Onye, vipi? Njoo.
Kijajizi huyo.
Hebu angalia hivyo.
Nirudishie.
Acha. Unajua sisi
Mpaka mama aje nimwambie.
mwambie.
Mwongozo mtakaze Baba, ondoe magonjwa kwenye kichwa kwa jina la Yesu. Mapepo ambayo yanashika kichwa chake kwa jina la Yesu ninayaondoa kwa jina la Yesu, apate kupona, apokee uponyaji kwa jina la Yesu. Tumeomba na hata kuamini, amen.
Asante Pastor, nashukuru.
Aya, Jumapili usisahau kuja kanisani, kwa sababu anasema kwamba njooni kwangu enyi nyote mnaosumbuka na mizigo mizito, nami nitaipumzisha.
Haya, asante mchungaji.
Kwa hiyo Mungu ameshakupumzisha, amekuondolea shida yote, kwa hiyo umekuwa huru.
Asante Pastor.
Sawa sawa.
It's Biz on the beat. On the beat.
Mjomba.
Kulikoni? Mbona unatembea bila viatu huku mjini?
Mjomba, tumekutana na wauni mjomba, wametuibia pyo mjomba.
Sasa nyinyi mnakuja nani mjini bila taarifa yoyote?
Mjomba, sisi tulijua mjomba, tulijua utapata mtu atuazime simu tukupigie uje utupokee mjomba.
Sasa ilikuweje mpaka hadi sasa hivi?
Mjomba, wametupiga mjomba. Yaani mjomba ametupiga hapa tulipo mjomba.
Sasa na wewe hauna simu?
Mjomba, simu amenitoa mwanangu.
Mjomba.
Simu amechukua, amepiga, amechukua kila kitu.
Ilikuweje?
Mjomba, sisi tulikuwa tunaenda stendi tukatafute nanili simu tukupigie. Sasa ndio bahati mbaya tukasema twende wapi? Twende labda tuzunguke zunguke na sisi tuone mji.
Je, nyumbani umetoa taarifa? Tunakuja mjini?
Mjomba, nyumbani yani ilikuwa ni shida tu, anatugombeza gombeza, si ndio hivyo nani?
Poleni sana. Itabidi tuende pale nyumbani tukapata machakula make nimezunguka huku.
Mjomba, maana tangia tutoke nyumbani hatujala mjomba.
Ba. Ah, I see.
Na njaa.
Mjali chochote.
Mpaka ni kama Mungu tu ametuleta kwako mjomba.
Ngoja tuende. Tuende nyumbani.
Yaani si unaona mjomba? Yaani amenipiga mpaka hapa.
Eh. Mjomba, kweli.
Yaani mjomba, walinipiga mpaka hapa mjomba.
Sasa amekuumiza kweli mwanangu. Ah, sasa ndivyo ulivyokuwa.
Si ndio? Mjomba.
Kweli na simu. Ah, ni nani? Ngoja nimcheki boda. Hapa wapeleke huko nyumbani. Eh, halo. Eh, uko wapi? Hebu haya hapa haraka unipelekee wageni hapa nyumbani mapema. Eh, white up. Eh, sawa sawa. Hebu tuteremke hapa kidogo, maana boda anakuja kuwachukua muda si mrefu. Sawa.
Kijajizi huyo.
Kaa huko sasa mwenyewe. Naona unasumbua. Yaani kupiga mama yako aje kunigombeza.
Katuni zangu. Mimi nirudishe katuni zangu.
Nitakupiga.
Mama kijana mwambia ulinikuta naangalia katuni ukanitolea ukaweka sijui hayo maneno.
Mwambie.
Nadhani umemsahau, ngoja aje.
Ah, kwanza tuachane na mambo ya videvu. Kwanza umepika.
Ndio.
Kaniletee chakula sasa.
Nimekula kimeisha.
Kwani mjanibakizia?
Wewe si ulienda kuzuru?
Sasa mambo gani haya kuondoka kidogo.
Mama alisema hivi, sikubakizie chakula, maana akikubakizia, akikwambia ufanye kazi haufanyi.
Sasa kwenye kondo hamjanibakizia chakula.
Alisema eti utakula huko huko kwa marafiki zako.
Sawa, hamna shida. Kwa hiyo ameenda wapi?
Ameenda kwa mama Jani.
Fanya nini?
Ameenda kuangalia vikosi.
Sawa, hamna shida.
Najua kuiga ni vibaya, ila ukatazwi kujaribu. Tuzima dawa dawa dawa, tatizo kutibu. Twende sawa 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 sawa, taratibu, ingawa so lazima kusema, kakimya pia ni jibu sawa. Respect all rule number one, japo chuki zao oh, anaweka kwenye utani. Sasa unataka ufunike harufu, haiwezekani. Huo ni ujinga kama kazi za nje kupigia ndani. All eyes on my face since AK is rest. Usitest, usipige kibesi kwa sauti sex. I'm the best and I'm living life.
Kama
Nakuona kwa maskani hapa. Niko hapa nimechill, nimetulia tulia namna gani?
oh, mbona mimi oh, vipi hauna hata nale hapo? Nishtue kidogo.
Nale sio.
Chape kidogo. Nimoe kichwa hapo.
Sasa vipi mwanangu, mbona siku hizi madili kama mwanangu hayasomi kitani hivi, hata kuna boya yoyote aliona mchongo tuzimue mwanangu.
Baba yangu, si unajua siku hizi hali ya Samia yenyewe ilivyo, yaani haieleweki vile, ni michogo.
Ah, wasema mwanangu maza kakaza mwanangu, kakaza buti kweli kweli, you know?
Nakwambia ni yunyash kabisa ni mwanangu, siku hizi anisielewa ni kichwa kama kipo sawa.
Vurugwa kitambo mwanangu, you know, sasa hivi hapa nilipo nisielewe yani.
Alafu sielewi
Madili dolo mwanangu, madili.
yaani siku hizi mwanangu, yani kama sielewi vile, yani kichwa kimevurugwa,
Imetulia sana, yani kuna chura yoyote anaokata. Yaani mwanangu kimezagazagaa mwanangu, you know?
ila mwanetu kipesile na yeye hata haeleweki vile, yaani yeye hata tupage mchongo wote leo,
Kwani wewe unasikia nayo.
unajua au sio?
Hiyo dogo unamuelewa, lakini sema mieyusho mwanangu, no? Yaani yeye kama hivyo mwanangu, kama hivyo unataka force mazingira wewe.
Sijui anajichukulia kipesile sana au sio? Anajichukulia ndio kontawa hadi atupe ile michongo ana ila au sio?
Michongo sana au vipi?
Ile mida ila atakuwa ameshatimba hapo.
Kama dakika ngapi ngapi au vipi?
Tutamuulizia mchongo kama kawa ile ndio hivyo hiyo. Sikia mwana watu sikiliza bia gani wewe mwanangu, nakwambia au sio?
Boya gani wewe? Boya gani wewe? Keki hiyo mwanangu, sije kwa hela hiyo.
Korasi, story inafunza na inakanya mpaka basi, sio ni sababu ya kulemba korasi. Tutelewa.